Min dunihi huwa al-batil. Hivyo ni kwamba Allah peke yake ndiye mwenye haki ya kuabudiwa na vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala ibada zao ni batil. Kwa hivyo Jamaatu Tabligh hawafundishi la ilaha illa Allah kwamba ni kitu gani inakanusha na ni kitu gani inathibitisha, na wala hawafundishi shuruti za la ilaha illa Allah namna gani itamnufaisha mtu, na wala yale yote ambayo yanaweza kuiharibu kalima hii hawayafundishi. Na hii inamfanya Muislamu abaki anatamka la ilaha illa Allah na wala hajui kitu gani anatamka. Ufahamu wa Muislamu wa la ilaha illa Allah wa leo unashindwa na ufahamu wa wale kina Abu Jahali na kina Abu Lahab. Sababu wao walipokuwa wakifikishiwa dawa hii na Mtume sallallahu alayhi wasallama, walielewa kwamba ukikubali kalima hii lazima uwe na nafi ya jamii maabudat, vyote lazima uvikanushe na lazima ukikanusha uthibitishe. Kwa hiyo wakaelewa kwamba ukikubali kalima hii ibada zote za mizimu na matambiko na mambo ya mila utaachana nayo, na wewe sasa utakuwa huna wa kumwabudu ila ni mmoja peke yake. Wakakataa. Na tunajua Qur'ani yatuelezea, walimwambia Mtume, atajalu alihatan ilahan wahida, yani wewe wataka uwafanye hawa miungu wote awe Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, kweli hili litakuwa ni jambo la ajabu sana. Hawakukubali. Kwa sababu gani? Walielewa kwamba ukikubali kalima hii, kabla ya yote wewe unatakiwa ukanushe. Sasa nisaidieni Waislamu wanaozungumza wanaitamka kalima hii leo, ni wangapi ambao wanatamka shahada hii na bado wana vitu vingine wanaabudu? Wanaongoza kupiga ramli ni watu gani? Si ni Waislamu? Wanaongoza kwa uchawi sio Waislamu? Wanaongoza kuabudu makaburi si ni Waislamu? Wanaongoza kushona hirizi ni kina nani? Si Waislamu? Wanaongoza kubudu njia panda na kulala makaburini kina nani? Waislamu. Wanaijua kalima hii ama hawajui? Si wanaitamka la ilaha illallah kila siku na wanaimba? Kwa maana yake ni kwamba wanatamka wasichokijua. Na muulize mtu aliyetoka miezi minne, acha aliyetoka siku tatu, muulize aliyetoka miezi minne, kalima hii inakanusha nini? Pia atakuwa hajui. Na kalima hii inathibitisha nini? Atakuwa hajui. Kalima hii ina sharti ngapi? Atakuwa hajui. Na kalima hii ina vitengozi vingapi? Hajui, kwa sababu hafundishwi. Walikuja watu katika hadithi ya Uqba bin Amir kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu 10 wakaja kumpa bai'a Mtume ya Uislamu. Mtume akachukua bai'a ya watu 9, mmoja akamkatalia. Sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, bay'ata 9 wa tarakta wahida. Mtume umepa bai'a watu 9, mmoja umemwacha. Mtume akawaambia masahaba zake juu ya yule aliyemwacha, akawaambia inna alayhi tamima, huyu nimemwacha kwa sababu ana hirizi, lakini ametamka shahada, au sio? Ila ana nini? Ana hirizi. Masahaba hawaioni, Mtume na wahai. Mtume akaingiza mkono kwenye nguo yule bwana akaikata ile hirizi, akasema man allaqa tamiman faqad ashrak, atakayevaa hirizi, atakayetungika hirizi amefanya shirki. Maana wao wamesema la ilaha, hujaikata hirizi yako, basi hii haina kazi.
Siwezi kuchukua bai'a kwako, wewe hujamkubali Allah. Sasa kwanza ufanye nafi, ukanushe, bado hujakanusha. Wewe ufanya matambiko, wewe enda makaburini, wewe enda kwenye miti mikubwa, wewe enda kwenye mabahari, wewe enda kwenye maziwa, wewe si enda njia panda. Maanake bado wewe umezika vitu nyumbani kwako, umetengeneza vitu juu ya nyumba yako, watoto wako wamevaa mabegi. Tauhidi gani uliyokuwa nayo? Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, bimaana yu'minuna tauhid ar-rububiyyah wa yakfuruna tauhid al-ibada wa tauhid al-uluhiyyah. Watu hawamwamini ila watu hawaamini Allah isipokuwa wanakuwa ni washirikina. Inakuwaje unamwamini Allah na inakuwaje unakuwa mshirikina? Maka unaamini kwamba mtu akikuuliza naye tambua Allah, naye atoa riziki Allah, hili umelivaa la nini? Hili nimevaa tu shehe. Tafanyaje bwana, nilizidiwa, ningekufa mimi, nimeugua muda mrefu, kwa hili limekuponyesha, au sio? Lakini hawa ni Waislamu, na hawa watu wa tablighi wanatembea misikiti yote watangaza hii kalima. Kalima gani wanayoifundisha? Na ushirikina waendelea kujaa. Maana yake hawajui wanachokisomesha. Lakini wewe utakapokwenda kwenye msikiti ukaanza kuifundisha hii kalima peke yake, nini inakanusha, nini inathibitisha? Imamu akiwa ni muhusika pale pale atakwambia, shekhe bwana, mada ni kugawa watu hapa hatustaki. Na wagawa vipi? Maana yupo mganga mmoja humu ndani, mtu wa vipande. Itakuwaje shekhe anawachora wanawake kwenye mapaja, kwenye kifua, anawaandika dua? Dua gani yule mwanamke? Huu si uchawi? Wewe utapokuwa wabainisha haya yale madua ya Ahlul Badri, si mwazijua zile Ahlul Badri, tawasuli za kishirikina zile, simama atakubalia wapi wafanya kazi hizo baadhi ya siku, kwamba bwana utaleta utafarka bwana. Sasa kuna watu kazi zao ndio hizo, na watu wakirekebishwa hawataki kurekebishika. Sasa tauhidi aliyoifundisha Mtume sio tauhidi inayotangazwa na jamaa tabligh. Hili ni kosa lao kubwa kabisa kuliko makosa mengine, na linawafanya wafeli zaidi, na wala hawako tayari kujifundisha kosa hili, na wala hawako tayari kulibadilisha, kwamba namna wanavyolifundisha, namna wanavyolingania sivyo lilivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sifa ya pili wanasema as-salatu dhatu khushu'in wal khudu', ni swala yenye khushu'i na unyenyekevu kwa Allah. Na hii swala hauwezi ukaijua ya Mtume pasina kuisoma. Haiwezekani wewe unasimama kwenye swala hujui kusoma Qur'ani wala adhkari za swala huzijui, alafu ukaweza kuswali swala ya Mtume. Haiwezekani. Hujui sharti za swala ngapi, hujui nguzo za swala ngapi, hujui sunna za swala ngapi, hujui vitanguzi vya swala ni vingapi. Wewe unaswali vipi sasa? Huwezi kuswali swala ya Mtume, utaiswali vipi? Khushui kwa maana ya umetulia tu, umeganda sehemu moja na hujui wasema nini. Kiulizwa, haya amiri, tusomee tashahud, hujui. Kwa sababu tashahudi ili uijue lazima uende kwenye sifa ya tatu, ilmu wa dhikri. Na wewe ilmu yako umeigawa katika fadhail na masail, na wewe mashekhe wako Muhammad Ilyas na wenzake wamekwambia uhusike sana na ilmu al-fadhail ili upate hamu ya kufanya ibada.
Kwa hiyo ilmu al-masail huwezi kuisoma, kwa sababu ukisoma ilmu al-masail ni ilmu al-aqida wal fiqh. Utasoma ilmu ya aqida, ukisoma ilmu ya aqida utakuta kuna ash'ariyya, kuna sufia, kuna manani huko. Inabidi wabainishe watu. Watu wanaitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala hana mkono. Akisema Allah ana mkono, hakika ana mkono kama wa kwako. Kwani wewe peke yako ndio una mkono? Wewe una mkono peke yako? Viumbe vingapi vina mikono? Si viko viumbe vingi vina mikono? Mbona unajitolea mfano wa mkono wako? Kwani mkono wa mwanaume na mwanamke uko sawa sawa? Si hata ukiweka tu wa mwanamume unajua mkono wa mwanaume mgumu mgumu, osho, na wa mwanamke laini, iko sawa hii, na wote si watu hao. Sokwe ana mkono na wewe una mkono, wewe mkono wako kama wa sokwe, mbona tofauti? Kwa nini umfananishe Allah na mkono wako? Na Allah alikuwa anajua Kiarabu, alikuwa hajui? Kusema mkono wa Allah maana yake ni nguvu za Allah. Kwa hiyo Allah ana nguvu mbili tu. Maana yake katika aya Allah amesema bali yadahu mabsutatani, kwa nguvu zake mbili ndio zimekunjuka, au sio? Kwa hiyo Allah ana nguvu mbili tu. Na ukisema rehema, maana Allah ana rehema mbili tu basi. Aqida ukiisoma hautakaa tablighi. Fiqh pia ukisoma hautakaa tablighi. Kwa hiyo hizi ni ilmu masail, ziacheni nyinyi, shughulikeni kusoma ilmu al-fadhail. Sasa swali, utakaposhughulika na kusoma ilmu al-fadhail utajuaje udhu wa Mtume? Utaijuaje swala ya Mtume? Na ndio maana utaona wakisimama mbele wanasema Allah tabaraka wa taala ameweka mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera katika dini kamili. Na dini kamili ili iweze kuingia katika mafundisho, katika maisha yetu inawajibika juhudi, au sio? Kwa ajili ya juhudi hiyo, baada ya dua tubaki kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah na mtume wake. Maana lazima tumwabudu Allah kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya dua Mtume akafundisha baada ya dua mfanye nini? Na akikaa chini huyu jamaa akipiga dua, tuombee dua, yeye wewe pia anaweza kuombea dua. Sasa wewe Mtume aliomba dua hiyo lini? Wasi wasema wafanya kama Mtume. Lini Mtume alitoa salamu baada ya dhuhuri akawageukia masahaba zake, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Lini? Alikuwa hajui kuomba dua? Wewe mbona wasema wafuata utaratibu wa Mtume, alafu wewe wageuka huko waombea watu dua? Ama wewe pia uko katika wale wenye kuitikia amin? Utaratibu wako kufundisha nani? Sasa ili uendelee na hawa watu na uwapate, lazima ufanye vile wafanyavyo wao. Yote haya ni kwa sababu yanajengeka pasina ilmu. Kwa hivyo ni dawa inakwenda kichwa chini miguu juu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yule anayetembea kichwa chini miguu juu ndio yuko sawa? Haiwezekani. Kwa utaona ni dawa ambayo mtu hawezi kamwe kuzijua sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hawezi kuiswali swala sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata ukiangalia sifa ya tano ambayo ni ikrami muslimin, sifa ya nne ambayo ni ikrami muslimin, hii ikrami muslimina sio kweli, hii ni ikramu tablighiyin. Sura ni ikramu muslimin, lakini hakika sio hivyo. Lini ulimuona mtu wa tablighi akamfanyia ikramu mtu wa sunna? Lini? Labda awe anamlingania kutoka siku tatu atamletea perfume. Kama hakuna haja naye ni adui yake, na hakuna watu wanaochukia kama watu wanaotangaza tauhidi na sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Yuko tayari mtu tablighi kukaa na mtu muovu, lakini asikai na mtu wa sunna.
Kwa sababu anajua akikaa na mtu wa sunna atamtoa, atambomoa, unasema utabomoka. Kwa sababu mtu wa sunna atampa hadithi, atampa aya, atamuelekeza mtume akasema hivi, mtume kafanya hivi, mtume kakataza hivi, kwa atambomoa. Na hata ukiangalia katika vile vikao vyao vya ilmu hiyo hiyo ya fadhail, kwamba watu wazungumze sasa kutoka saa 2 au kutoka saa 3 mpaka saa 5 itakuwa ni kipindi cha taalimu. Taalimu tutaanza kusoma fadhail za Qur'an. Tukianza kusoma fadhail za Qur'an, haya tusoma hadithi za Mtume, harufi moja thawabu 10. Tutagawana sasa, haya wawili wawili, watatu watatu, tusomeni Qur'an. Wote hatujui. Kwa hiyo matokeo yake mmoja atawasomesha wenzake au atasoma wenzake wamsikilize na dakika 5 tu, alafu anakuja kusoma fadhila za swala, na hiyo swala pia hawaiswali kama ilivyofundishwa. Kwa hiyo kazi yao ni kujipa hamu ya kitendo na hawakijui kukifanya. Kuna faida gani? Na ilmu al-fadhail ni matunda ya ilmu al-masail. Kwa unaposoma ilmu al-masail, Mtume amezungumzia namna ya udhu, atakayetawadha udhu kama udhu wangu. Udhu Mtume ulitawadha vipi? Lazima ujifundishe. Kwa hiyo ukisoma hadithi ndio itakupa msukumo wa kwenda katika matendo. Kwa hiyo ilmu al-fadhail ni matunda ya ilmu ya masail. Ilmu al-masail hii ndio msingi, na hii ndio ambayo wanazuia watu wao wasisome. Au nyinyi mliwahi kusikia kuna msikiti wa tablighi wanafundisha kitabu chochote cha fiqhi chochote, ikiwa cha madhehebu ya Shafi, ikiwa cha madhehebu ya Maliki au madhehebu ya Hanbali? Kitabu gani wanafundisha jamaa tablighi ukitoka nao japo siku tatu? Kitabu gani? Kitabu cha aqida cha tauhidi, kitabu gani? Kwa sababu hizo ni ilmu al-masaili. Ukisoma ilmu al-masaili utabomoka, kwa sababu huwezi kutoka, au sio? Kutoka uende wapi? Lengo la kutoka ukajifundisha juhudi ya Bwana Mtume na masahaba zake, upate sifa kama za masahaba. Masahaba hawakufia Madina, walikuwa mbali mbali, walikufa kwenye jihadi wale. Hawakutoka tu wanazungura siku tatu tano siku ngapi, hapana. Wakaenda kusoma kuzungumza vitu wasivyovijua. Kila sahaba aliyetolewa na Mtume alikuwa ni alim, anakwenda mahala anawafundisha watu dini, hamna siku tatu. Na wale walikuwa wanatoka kwa siku maalum wanakwenda katika jihadi, hawazururi tu hivi, wanatembea tu siku tatu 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 wanarudi, hapana. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba mfumo uliotengenezwa ni mfumo wa kumfanya Muislamu abaki mjinga hivyo hivyo, asijue na muabudu nani. Atengeneza yakini kwenye kitu kibovu, yakini isiyokuwa na elimu, imani isiyokuwa na asili nzuri, na huu ni ubovu mkubwa sana. Kwa hiyo utakuta katika mlango wa ilmu wameigawa ilmu katika namna mbili, ilmu al-masail na ilmu al-fadail. Nani kawagawieni utaratibu huu? Mtume akafundisha wapi vitu kama hivi? Na wanasema wazee wametuhimiza kusoma ilmu al-fadail ili upate hamu ya kufanya ibada. Utaifanyaje ibada usiyojua? Siku moja shekhe mmoja katika mashekhe wakubwa wa tablighi hapa nchini kwetu, simtaji jina, ananiambia Abu Musa, inabidi tutoke wote safari hii ukatufundishe sunna. Nikamwambia mtaweza? Wewe twende, mimi ndio amiri, wewe twende. Tukatoka tukaenda, akanipa kipindi cha magharibi cha bayani kirefu, akazungumzia tauhidi. Ikawa inaingia wakati wa swala ya Isha, nikahitimisha kwa kuzungumzia swala, lakini nikamwambia msijue kwa tunaingia kwenye swala kwanza safu zisimame. Kwa hiyo nikatoa mfano pale. Sasa mimi imamu yule wa msikiti yule akasema, bwana leo umetufundisha kusali hapa, hebu tusalishe wewe mwenyewe. Kakagua safu, tukanyoosha safu vizuri.
Mimi sijui kulifanya yale mambo yao. Tashkili. Ile tashkili mimi sijui. Na tashkili mimi sifanyi. Mimi nitafundisha. Imamu kaishawishi tufundishe namna ya kupanga safu kabla tuanze kusali hapa. Kupanga safu pale vizuri. Jamani mmeelewa? Mmeelewa. Wasoma hadithi ya Abu Hurairah, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi idha kabbara fakabbiru wa la tukabbiru hatta yukabbiru wa idha raka'a farka'u wa la tarka'u hatta yarka'a wa idha qala sami'a Allahu liman hamidah faqulu rabbana wa lakal hamdu wa idha sajada mpaka mwisho wa hadithi. Mmeelewa? Tumeelewa. Kimatendo tunakwenda. Unajua tulipomaliza ilikuwaje? Sasa yule jamaa aliyeambiwa sasa hebu fanya tashkili sasa. Maana hiyo hawawezi kuvunja msingi huo sababu umetoka kwa wazee wao. Wazee wametuambia lazima mwisho wa bayana tashkili. Nani na nani wako tayari kutoka siku tatu, nani na nani? Hebu mimi huyu kuhusu sifanye. Hiyo mtafanya wenyewe. Akainuka yule bwana. Unajua yule bwana aliposimama akasemaje? Kweli darasa nzuri, tumpata faida, tumejifunza vitu vingi, lakini wazee hawajatuelekeza sisi ilmu al-masaili. Sisi tunatakiwa tusome ilmu al-fadail. Sasa mambo ya kupanga safu hii masaili haya. Kila mtu baada ya kutoka atakwenda kujifundisha. Tulipomaliza pale nikamwambia, umeona kundi lako lilivyo. Huyu mfuasi wako pia apinga na hajui kupanga safu na hajui hata tashahudi. Hapo akimaliza muda wake atakwenda kujifundisha, atajifundishia wapi na hajui? Na haya ndiyo matatizo ya jamaa hii. Sio jamaa imejengeka katika msingi wa ilmu, ni jamaa imejengeka katika msingi wa ujinga. Na ndio maana ukiingia tu kwanza ujifundishe kufanya tashkili kwanza, unafanyaje tangazo, ujifundishe kidogo kidogo. Kwa utaona leo kasimama huyu, kesho kasimama yule, msikiti yule bwana, jifundishe sifa sita kwanza kwa ujumla tu kabla ya kuingia moja moja. Mtajie sifa sita, unaanza kwanza mpaka sita. Hilo ndio ujifundishe, na hujui kusoma sura al-Fatiha. Mtu anatoka siku 40 mpaka anazimaliza hajui kusoma sura al-Fatiha, kwa sababu imamu yule amiri anatoka naye pia hajui. Nani atamfundisha mwenzake? Sasa hii sio dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nimalizie katika msingi mama kabisa ambao pia watu wakiambiwa huwa wanaona kama hawa watu wanaonewa, alkhuruju fi sabilillah. Ama katika tashihu nia, katika kuzisahihisha nia, wao pia hawalichungi hilo, kwa sababu nia huwezi kulipwa kwa nia yako peke yake, kwa sababu nia ni batil. Nia iko ndani na anayejua ndani ya moyo wako ni Allah, lakini nia itasadikiwa kwamba ni sahihi kwa yale matendo yako unayofanya. Ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kama una ikhlas lakini ukakosea utaratibu aliofundisha Mtume, nia yako haitakusaidia kitu, hauwezi kulipwa na Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ya Abi Huraira katika sahiha Muslim, Mtume amesemaje? Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum, wala Allah haangalii miili yenu, walakin yanzur fi qulubikum, Allah anaangalia ndani ya nyoyo zenu mna ikhlasi kiasi gani, wa a'malikum, na matendo yenu mnayoyafanya. Hivi mfanyavyo ndivyo mlivyofundishwa na mtume wenu au mko tofauti? Kwa hivyo kama mtu atakuwa na ikhlas sawa sawa, lakini akafanya kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikhlasi yake haimsaidii kitu, haimsaidii kitu. Ndio maana Mtume akasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Haiwezi kufanya kazi hadithi peke yake, innama al-a'malu binniyat. Lakini huko pia lazima kuna msingi mwingine. Hivi ufanyavyo ndivyo ulivyofundishwa. Kwa hiyo katika mambo ambayo pia ya msingi katika jamaa hii, alkhuruju fi sabilillah, Kutoka fi sabilillah, na wanazitumia aya za jihadi, hadithi za jihadi. Na wewe ukisomewa unafikiri kweli ndio jihadi ile, lakini sivyo, tofauti kabisa. Katika msingi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza katika hadithi tofauti, misingi ya da'wa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, nadhara Allahu 'abdan sami'a maqalati fawa'aha thumma ballaghaha 'anni farubba hamil al-fiqh ghayra faqih wa rubba hamil al-fiqh ila man huwa afqah minhu. Unakubeba ilmu unakwenda kuifundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka kanuni, ameeleza katika hadithi ya kwamba Allah amnawirishe mtu ambaye sami'a minna au sami'a minna shay'a au sami'a maqalati, katika riwaya nyingine amesikia maneno yangu. Hii ni talaqi la ilmu, ni kupokea ilmu. Umesikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni ilmu. Umesoma kwa shekhe wako, hiyo ni ilmu. Lakini baada ya kusoma fawaaha, manake alfahamu, ukayafahamu vizuri yale maneno, ukaelewa vizuri. Na baada ya kuwa umeelewa yale maneno, wahafidhaha, ukayahifadhi yale maneno ambayo umeyasoma, umehifadhi vizuri. Thumma addaha ila man lam yasma'aha, kisha yale maneno ukaenda kumfikishia yule ambaye hakuyasikia. Utafikisha kitu gani ambacho hukijua? Lakini pia utaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuruhusu mtu kwenda kufikisha asichokijua. Na wao katika miongoni mwa dalili wanazozitumia, Mtume akasema balighu anni walau aya. Sasa balighu anni walau aya, unaijua au huijui? Na huwa unaijua ama huwa huijui? Si huwa unaijua? Kwa njia gani utaijua? Si njia ya kusoma. Hakuna njia ya mkato. Utajua kwa njia gani zaidi ya njia ya kusoma? Lazima usome. Na wao hawasomi. Na katika hoja wanazozitumia, mbona kuna sahaba Tufail ibn Amr alisilimu bwana, na baada tu ya kusilimu akarudi kwao kwenye dawa. Soma tarikhi yake vizuri. Halafu alikuwa ni mtu mwenye kichwa kama cha kwako. Msome vizuri. Abubakari kasilimu, akamwambia Mtume, kazi yangu kazi gani? Kazi yako kazi yangu. Akatoka akazunguka kaja na watu sita. Vipi bwana? Hivi kichwa cha Abubakari kama cha kwako? Ile tauhidi aliyoikubali Abubakari ndio hiyo tauhidi aliikataa.